Kiro kyebyera etwekumbe bisheshe tusane nitwegenda tusane nitwegenda chonka tusane nitwegenda abashajani.
Child Support Tanzania tuna mengi sana, lakini kwa ufupi ni asasi isiyo ya kiserikali ambayo tumejikita katika kuhamasisha haki za binadamu, hasa watoto wenye ulemavu wanapata fursa sawa kwenye sekta nzima ya elimu, afya na fursa ya ajira ama uchumi. Kwa mkoa wa Mbeya tumefikia shule takriban 50, Makongolosi na Kibaoni ikiwa ni moja ya shule ambazo zimenufaika kwa miradi yetu, na kwa sasa tunafadhiliwa na mfadhili anaitwa CVM pamoja na FCS. Ndugu mgeni rasmi, nitaenda moja kwa moja kwenye swala zima la matumizi ya dijitali kwa ulimwengu huu, hasa kwa watoto wetu wenye ulemavu na wanaotoka makundi maalum. Tuna mradi unaitwa EduTech ambao ni matumizi ya dijitali katika kumfundisha mtoto mwenye mahitaji maalum. Lakini pia niwaombe sana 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 wazazi tuwalinde watoto wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, najua sio nafasi ya kuomba, lakini kama wadau ambao tunafanya kazi halmashauri ya Chunya, naombi binafsi ambalo nimelifikisha kwa Mheshimiwa mbunge kaka yangu Masache Kasaka kuhusiana na shule yetu ya Makongolosi. Tunatambua shule ya Makongolosi ni shule kongwe sana, lakini pia ina watoto wetu wenye mahitaji maalum ambayo kama Child Support Tanzania tumetoa vifaa visaidizi ikiwemo viti mwendo, lakini pia tunafanya ukarabati wa majengo. Kwa kuwa ni shule kongwe, tungeomba serikali itusaidie sana sana kuhakikisha kwamba inaiboresha, kwa sababu hadi dakika hii tuna takriban ya watoto zaidi ya 25 ambao wako kwenye shule hiyo na majengo yake kiukweli hayaridhiki, sio rafiki na sio jumuishi.
Zingatia usalama kwa watoto duniani, kwa baba na kina mama, sisi sote tangalieni kanuni za usalama za magari safarini. Ulimwengu dijitali, zingatia usalama.
Sisi Mkwawa Leaf Tobacco tunaungana na tuko bega kwa bega na serikali katika kuhakikisha tunamkomboa mtoto wa Afrika. Mkwawa tunakwenda kuhakikisha kwamba tunaandaa programu yetu kuanzia mwezi wa 7. Tunaanza programu ya kupiga vita utumikishwaji wa mtoto kwenye mashamba ya tumbaku kwenye maeneo ambayo sisi tunadili nayo kama wanunuzi wa tumbaku. Tunatoa elimu kwa wakulima, tunatoa elimu kwa watoto wenyewe, tunatoa elimu kwa wafanyakazi wa wakulima ambao kama unavyoona tumeambatana na wakulima ambao ni wadau wetu, wazalishaji wa zao la tumbaku. Sisi Mkwawa ni wanunuzi, kwa hiyo tuko pamoja na serikali kuhakikisha kwamba huyu mtoto tuliye naye leo haathiriki kisaikolojia, haathiriki kiuchumi na haathiriki kielimu.
Digitali yafundisha, digitali yapoteza, tuyachagueni mema, tuache ya kupoteza. Wazazi huongoza vema, mafunzo yenu sikia, zingatia usalama ndani ya kidigitali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, waheshimiwa madiwani, ndugu viongozi na watumishi wa taasisi na idara za serikali, ndugu viongozi wa dini, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufikia siku ya leo, kwani ametujalia afya njema. Pia tuna kila sababu ya kukushukuru wewe binafsi kuitikia mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi. Umeacha shughuli zako binafsi ili ujumuike nasi. Mungu akubariki. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya mtoto wa Afrika huadhimishwa kwa lengo la kutambua thamani, utu na umuhimu wa mtoto duniani. Maadhimisho haya hufanyika kila mwaka Juni 16 ikiwa ni kumbukizi ya mauaji ya watoto zaidi ya 2000 katika kitongoji cha Soweto nchini Afrika Kusini, ambao walifanya maandamano ya kupinga mfumo wa elimu ya kibaguzi iliyokuwa inatolewa na utawala wa Afrika Kusini mwaka 1991. Jumuiya ya Umoja wa Afrika waliamua kuienzi siku hii kwa maadhimisho ya kila mwaka, na Tanzania ni nchi mojawapo inayoadhimisha siku hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi watoto ambao tunawakilisha watoto wengine mkoani Mbeya, tunaungana na watoto wote ulimwenguni kuadhimisha siku hii muhimu. Aidha, tunaipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kuboresha taasisi zake zinazosimamia haki za watoto, ikiwepo dawati la jinsia la polisi, idara ya maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii pamoja na wadau mbalimbali wanaoshughulikia afua za haki na ustawi wa watoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika kwa mwaka 2023 yanaongozwa na kauli mbiu isemayo zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidigitali. Kauli mbiu hii inaelekeza kuweka mazingira salama na kuchukua tahadhari dhidi ya watoto wakati wanapokuwa mitandaoni. Aidha, wazazi, walezi, jamii na watoto wenyewe wanaelekezwa kuzingatia matumizi sahihi na salama dhidi ya vifaa vya kielektroniki na intaneti, hii ikiwa ni kutokana na kasi ya uwepo wa vitendo vya ukatili vinavyofanyika mitandaoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, watoto tumekuwa ni wahanga wakubwa wa kufanyiwa vitendo vya ukatili, ikiwa ni pamoja na kubakwa, kulawitiwa, vipigo, ndoa na mimba za utotoni, vifo, maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa ya ngono. Mheshimiwa mgeni rasmi, historia inaonyesha vitendo vya ukatili vinafanywa na ndugu, marafiki na hata ndugu katika familia zetu. Kumekuwepo na kasumba ya baadhi ya familia kukaa na kumalizana kifamilia. Hali hii inatufanya tuendelee kuwa wanyonge na kuamini hatuna mtetezi. Watoto tumekuwa tunapoteza dira ya ndoto zetu mara tunapofanyiwa vitendo vya ukatili. Hali hii inapelekea watoto kukata tamaa maisha na wengine kujiunga katika biashara ya ngono katika umri mdogo, kuvuta bangi, kujiingiza katika vitendo vya wizi na uporaji, pamoja na kuishi kufanya kazi mtaani. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuelekea kilele cha maadhimisho haya, tunaweza kupata elimu juu ya kujitambua na kuelewa kwa kina masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, ukatili dhidi ya watoto, elimu ya afya ya uzazi, elimu ya haki za mtoto pamoja na elimu ya lishe kutoka kwa maafisa maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na wadau wanaojishughulisha na masuala ya watoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, zipo changamoto Tukabili sisi watoto, zikiwemo ndoa na mimba za utotoni, baadhi ya watoto wenye ulemavu kufichwa ndani. Hali hii inayopelekea kukosa haki za msingi, mmomonyoko wa maadili katika jamii inayotuzunguka, kutelekezwa na familia zetu, uyatima unaotokana na wazazi kufariki, walezi kutokujua haki za mtoto na kutowajibika katika nafasi zao. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba wazazi, walezi, serikali na jamii kwa pamoja, kila mtu katika nafasi yake achukue hatua za kumlinda, kutetea ustawi wa watoto pamoja na kutafuta njia stahiki za kutatua changamoto zinazotukabili sisi watoto. Aidha, tunaishukuru serikali kwa kazi kubwa mnayoifanya kuhakikisha sisi watoto tunakuwa katika mazingira salama. Pia tunazishukuru taasisi, mashirika na wadau mbalimbali wanaoshughulikia kutatua changamoto za watoto. Asanteni sana.
Mark.
Zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidigitali.
Tuwalinde, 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 tuwalinde watoto wetu Tanzania, tuwalinde watoto wetu Afrika, tuwalinde, tuungane pamoja, tuwalinde, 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 tuwalinde watoto wetu Tanzania, tuwalinde watoto wetu Afrika, tuwalinde. We baba, we mama, wewe, we kaka, we dada, wewe, usalama wa watoto upo mikononi mwako, usalama wa watoto upo mikononi mwangu. Tuwalinde kwa nguvu zote, tuwalinde kwa kila namna, tuwalinde, tuwalinde. Zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidijitali.
Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi. Bahati mbaya sana siku hizi watoto wetu tumeacha mikononi mwa wasaidizi wetu, maasigero na watu wengine. Kwa hiyo ni vema sana kama tunahitaji akina Mayeka wajao, akina Mama Samia wajao, ni vema tukaandaa katika kipindi hiki. Nitoe sana wito kwa wazazi wenzangu, tuwalee watoto, tuwaweke katika mazingira ambayo yataaksi tabia zao wakikua. Kwa maneno hayo ya utangulizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni Yohana tu Mbatizaji, ninakuandalia njia wewe. Karibu sana kwa ajili ya kuongea na wazazi pamoja na watoto. Asante.
Watoto oye! Tusikilizane kidogo watoto. Watoto oye! Hamjambo? Mbona sijasikia? Hamjambo? Marahaba. Ndugu katibu tawala, kaimu katibu tawala wa mkoa, katibu tawala wa wilaya, kaimu mkurugenzi, Mheshimiwa diwani, Child Support Wakuu wa idara mbalimbali mlioko hapa, nimeambiwa kuna SMAUJATA, ADB Mbozi, viongozi wa dini, walimu wa watoto wetu wote mlioko hapa. Nimeambiwa kuna wadau Mkwawa, NMB, CRDB. Nitambue uwepo wa kila mmoja aliyoko hapa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Awali ya yote, kwanza napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo tunapoadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Mambo mengi yameelezwa na historia imeelezwa maadhimisho haya yametoka wapi. Lakini kipekee nilete salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye kwa kweli ndiye alipaswa kuwa mgeni rasmi leo kwenye maadhimisho haya ya mtoto wa Afrika. Chunya tumepewa heshima ya kuwa mwenyeji yanayofanyika kwenye halmashauri ya wilaya Chunya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anawasalimia, amepata uzuru, amesafiri na kunituma mimi nije kumwakilisha. Kwa hiyo kwa yaliyo mengi nitakayoongea, ukiacha ya kwangu binafsi, mengi nitaongea yale maelekezo yake alionielekeza nije niyatamke hapa. Lakini kabla sijaongea chochote, niwatake radhi, nilichelewa kufika mahali hapa, lakini ni kwa sababu za kiofisi, si kwa sababu nyingine. Nipongeze maandalizi yote yaliyofanyika na vikundi vilivyotumbuiza hata kabla sijafika. Natambua maandalizi yote yamefanyika ni kwa ajili ya kutambua umuhimu wa siku hii. Hii ni siku muhimu sana kwa watoto wetu. Tunajikumbusha mambo mbalimbali ambayo kwanza yalitokea kipindi cha nyuma, yanakuwa ni sababu ya kujifunza wakati huu, kuona yasijirudie tena, lakini na kuangalia, kutathmini namna ambavyo tunaenenda. Ndugu wananchi na washiriki na watoto wetu, binafsi nimefarijika sana kwa ushirikiano uliopo kati ya serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo mkoa wa Mbeya ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuwezesha utekelezaji wa haki za watoto kwa kuwajengea uwezo jamii kwa kutoa elimu mbalimbali kwa ajili ya maslahi mapana ya watoto. Kipekee kabisa niwapongeze Child Support, kazi yenu inaonekana. Tunajua kwenye mkoa wa Mbeya kuna mashirika mengi, lakini wote tunatambua kazi zenu. Tunatambua kazi zenu ADP Mbozi, kazi mnaoifanya mimi nasema ni ya kitume, na Mungu atazidi kuwakuza katika viwango vya juu. Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya mtoto Afrika 2023 inasema zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidijitali. Kauli mbiu hii inaelekeza kuweka mazingira salama na kuchukua tahadhari dhidi ya watoto wakati wanapokuwa mitandaoni. Aidha, wazazi, walezi, jamii na watoto wenyewe wanaelekezwa kuzingatia matumizi sahihi na salama dhidi ya vifaa vya kielektroniki na intaneti, hii ikiwa ni kutokana na kasi ya uwepo wa vitendo vya ukatili vinavyofanyika mitandaoni. Mkoa wetu wa Mbeya bado unakabiliwa na changamoto ya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, na kwa mujibu wa taarifa za dawati la jinsia la polisi mkoa wa Mbeya, kwa kipindi cha Januari hadi Disemba 2022, jumla ya makosa ya ukatili wa kijinsia 562 yalitolewa taarifa.
Makosa yaliyoongoza ni kubaka, yalikuwa ni makosa 336. Kulawiti yalikuwa 54 na shambulio la kuzuru mwili yalikuwa 35. Shambulio la aibu yalikuwa 32 na kutelekeza familia yalikuwa 29. Jumla ya kesi 189 zilifikishwa mahakamani ambapo kesi 11 watuhumiwa wamefungwa jela maisha. Kesi 9 watuhumiwa wamefungwa jela miaka 30 na kesi 25 watuhumiwa wamefungwa vifungo mbalimbali. Kesi 62 zinaendelea mahakamani. Jumla ya kesi 82 hazikuwa na mafanikio. Pia jumla ya kesi 136 zinaendelea na upelelezi na kesi 75 zimefungwa kwa kukosa ushahidi. Hayo ndio matukio kwa kifupi ya mkoa wa Mbeya ambayo yameendelea na kesi zimehukumiwa. Lakini tunakumbana na changamoto nyingi sana kwenye kuendesha kesi hizi. Pale ambapo ushahidi unapokuwa hafifu, inazorotesha utoaji wa haki. Mahakama zetu zinafanya jitihada kubwa, lakini wananchi kwa sehemu na wao wamekuwa ni sehemu ya kukwamisha ama kuzorotesha mwendelezo wa kesi. Wanapofika wakati wanapaswa kutoa ushahidi, wengi wamekuwa wanapotea, hawaonekani mahakamani, na ndio maana unaona kesi 75 zimefutwa na mahakama kwa kukosa ushahidi. Lakini kama ushahidi ungekuwa umejitosheleza, zote hukumu zingeweza kutoka na watu wangepewa adhabu. Katika kipindi cha Januari hadi Aprili 2020, jumla ya makosa 283 ya ukatili yalitolewa taarifa katika dawati la jinsia la polisi mkoa. Kati ya makosa hayo, jumla ya kesi 48 zilifikishwa mahakamani na kesi 16 watuhumiwa wamefungwa vifungo mbalimbali. Kesi 32 zinaendelea mahakamani, kesi 93 zimefungwa kwa kukosa ushahidi na kesi 89 zinaendelea na upelelezi. Mkoa na halmashauri zina madawati ya ustawi wa jamii. Kwa kipindi cha Julai 2022 hadi Aprili 2023, jumla ya mashauri 1453 ya ukatili dhidi ya watoto yamehudumiwa. Kati ya hayo 987 ni ukatili wa kijinsia, 244 ubakaji ama ulawiti, 222 ni ukatili wa kimwili ikihusisha vipigo, kuchomwa moto na kadhalika. Aidha, kumekuwa na sababu mbalimbali zinazopelekea watoto kufanyiwa vitendo vya ukatili katika familia, ikiwa pamoja na migogoro ya familia, ukosefu wa elimu ya malezi bora, wazazi au walezi kutengana na kutalakiana, ama ndoa za mitala, umaskini na ulevi uliopitiliza kwa wazazi ama walezi. Haya pia yamethibitishwa kutoka kwenye risala ya watoto, ni mambo ambayo yapo kwenye jamii yetu. Changamoto kubwa inayokwamisha mapambano dhidi ya ukatili ni ushirikiano mdogo kutoka kwa jamii, hususani baada ya kufungua kesi kama ambavyo nimetangulia kusema. Usiri wa kuficha maovu hasa yanayofanywa na wanafamilia. Mwamko mdogo wa wanaume kutoa taarifa za ukatili wanaofanyiwa. Haya pia yanazorotesha sana vyombo vyetu vinavyotoa haki kutimiza wajibu wao, wajibu wa kutoa haki. Panapokuwa hapana ushahidi, inakuwa ni ngumu sana mtu kufungwa ama kupewa kila anachostahili kwenye hukumu. Nitoe rai kwa wazazi, hata watoto ninyi wenyewe, ni vizuri ukatoa ushahidi haraka inavyowezekana ili haki iweze kutendeka kwenye vyombo vyetu vya kisheria, na itapunguza kesi nyingi kufutwa zinazokosa ushahidi wa moja kwa moja.
Natoa zaidi wito kwa wazazi na walezi kuzungumza na watoto wenu na kufuatilia mienendo yao ya kila mara ili kuepusha vitendo vya ukatili. Kumbuka, mtoto anaweza kufanyiwa vitendo hivyo na kukaa kimya bila kutoa taarifa. Usalama wa watoto ni muhimu wakati wote. Watoto wakiwa nyumbani katika kipindi hiki wajiepushe kwenda kwenye maeneo hatarishi, maeneo yanayohatarisha usalama wao. Aidha, hakikisheni watoto hawatumii vifaa vya kielektroniki kama simu, intaneti na runinga bila uangalizi wa walezi ama wazazi, ili kuepusha kujiingiza katika maeneo hatari ya kuweza kufanyiwa ukatili mtandaoni. Pia matumizi yaliyopita kiasi yanaweza kusababisha uharibifu wa mtoto na kumletea uraibu, na athari zake ni pamoja na kukosa muda wa kujisomea na kusaidia kazi ndogo ndogo za nyumbani. Napenda kuwasisitiza wazazi na walezi kuwaruhusu kushiriki katika mabaraza na klabu za watoto shuleni, kwani inajenga uwezo wa mtoto kufikiri, kujiamini na kujieleza. Aidha, toeni taarifa ya vitendo vya ukatili kwa ukatili wa mtoto katika dawati la jinsia na watoto, vituo vya polisi, ustawi wa jamii ili kupatiwa msaada. Na pia unaweza kupiga simu ya bure namba 116 kwa msaada wa huduma zaidi. Simu ya bure ni namba 116 kwa msaada na huduma ya haraka. Nawaelekeza maafisa maendeleo ya jamii na maafisa ustawi wa jamii katika mkoa na halmashauri waimarishe utoaji wa elimu ya malezi na makuzi ya watoto kwa wazazi na walezi ili waelewe wajibu wao wa kuwalea watoto kwa kuzingatia misingi ya haki na usawa wa kijinsia. Haki za watoto kuendelea naagiza jeshi la polisi na mamlaka zote zinazotetea haki za watoto kuendelea kuwachukulia hatua wale wote wanaokutwa na hatia ya kufanya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na jamii kwa ujumla. Utoaji wa taarifa za ukatili usiishie kwenye familia yako ama watu wanaokuzunguka kwa maana ya familia ama ndugu. Hata kwa upande wa jirani, watoto wa jirani yako wananyanyasika, wanapigwa, wanapata vipigo vilivyozidi. Unao wajibu wa kutoa taarifa kwenye madawati haya niliyoyataja ama kituo cha polisi ili sheria ichukue mkondo wake na kuweza kuokoa maisha ya mtoto na hasa kutokumwathiri kisaikolojia. Maadhimisho haya yawakumbushe viongozi, wananchi, wadau na vyombo vya habari kuwa maendeleo ya taifa lolote lile hayawezi kupiga hatua mbele bila kutilia maanani mahitaji ya msingi ya watoto wetu, ikiwa ni pamoja na watoto wetu wenye ulemavu na wale wote wanaoishi katika mazingira hatarishi. Napenda kusisitiza kama ambavyo Child Support wametoka kuongea, tusiwafiche watoto wenye ulemavu ndani, lakini tuchukue hatua zaidi ya kupima na kuangalia afya zetu ili kubaini kama kuna ulemavu usioonekana. Katika jamii upo ulemavu wa aina mbili kama ambavyo wamesema, lakini kuna ulemavu mwingine unachukuliwa kama ni aibu na kupelekea watoto kufichwa ndani ili familia isipate aibu. Ulemavu sio kushindwa kama wanavyosema. Wapo walemavu wengi wamefanya mambo mengi makubwa walipopewa nafasi, walipopewa elimu na walipotolewa nje kwenye jamii. Kwa hiyo nitoe rai sana kwa jamii yote kutowaficha watoto ndani wenye ulemavu, watoeni nje. Serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya na inatenga fedha nyingi kwa ajili ya kuhakikisha watoto walemavu wanapatiwa mahitaji yao.
Hata hapa Chunya na najua hata sehemu zingine fedha zimekuwa zikija kwa ajili ya kuweka miundombinu kwa ajili ya wale watoto wenye ulemavu. Kama pale Kibaoni tumeletewa fedha kwa ajili ya kujenga bweni kwa ajili ya watoto wenye ulemavu. Ninajua bado fedha zitaendelea kuja kwa ajili ya shule kama Makongolosi na sehemu zingine. Tunatambua juhudi kubwa zinazofanywa na marafiki na wadau mbalimbali wa maendeleo wa nchi hii, wakiwemo Child Support, WaterAid na wengine, kwa juhudi zao kwa kuisaidia serikali, lakini na serikali inatambua itasapoti sehemu zote ambazo wapo watoto wenye changamoto za ulemavu. Nipende kutoa shukrani zangu za pekee kwa mashirika hayo niliyoyataja na mengine ambayo yasiyo ya kiserikali na wadau mbalimbali kwa kuwa mstari wa mbele kushirikiana na serikali kuwapatia watoto haki zao na kuandaa programu mbalimbali zinazotekelezwa katika mkoa wetu. Nipende kumalizia kwa kusema jukumu la kuhakikisha kuwa watoto wetu wanaishi katika mazingira salama na wanapata haki zao za msingi ni la jamii nzima, si kwa ajili ya mashirika haya niliyoyataja. Kila mwanajamii analo jukumu la kuhakikisha watoto wetu wanakuwa sehemu salama, na hivyo kila mmoja wetu anatakiwa kutekeleza jukumu hilo kwa lengo la kudumisha amani na haki ya usawa wa kibinadamu wakiwemo watoto. Jambo hili linawezekana kama kila mmoja wetu atatimiza wajibu wake. Namalizia kwa kurudia kauli mbiu ya siku ya mtoto wa Afrika mwaka 2023 isemayo, zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidijitali.
Tuwalinde, tuwalinde.